Bana, mambo vipi? Kama kawa kama kawis, I hope mko poa. Ni saa 9 dakika 40 kwa saa za Afrika Mashariki. Siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Unajua kesho Ijumaa, afu tunaikata wiki. Namuona Fei Toto, kiungo wa ball, yuko live na mimi bana. Ndugu yangu, kwema Moroko, kwema bana, hatujaongea muda mrefu sasa rafiki yangu, lakini Pablo Almas nakuona, mdogo wangu Kevin pia nakuona fresh, tuko poa kabisa. E bana, Kibu Denis kakimbia Simba au sio? Simba wanatafuta winga bwana, anytime soon unaweza ukasikia Mpanzu deal done. Sure, Simba amerudi kwa Mpanzu. Sure, Simba amerudi kwa Mpanzu. Simba amerudi kwa Mpanzu. Anything can happen. Anything can happen. Ansi, mbona kila siku huwa usomi teksti zangu, alafu kuna issue nilikuomba msaada. Naitwa Focus The Real. E bana Focus, sijaona rafiki yangu hiyo kitu. Huyu anasema kaka, mbona unazingua sana? Mpanzu imeishia wapi? Okay, ndo nimezungumza sasa hapo. Sanda kashachukua, kwa hiyo Kibu ndo basi tena. Ya kweli kaka, tupe za ndani, Kibu anaenda Yanga. Mambo ni mengi afu muda ni mchache. Okay, Simba Day inaweza kuwa na surprise, Yanga Day inaweza kuwa na surprise. Yeah. Yani hizi siku mbili zina mambo mengi sana ambayo yanaweza akatokea, afu Watanzania tukabaki tunazungumza, sasa hii imekuwaje, yani hii imetokeaje tena? Lakini ndivyo ilivyo, hizi siku mbili naziheshimu sana, zinaweza kuwa na surprise, anything can happen. Mpanzu ni mtu wa kuchungwa, Mpanzu ni mtu wa kuchungwa sana, na hususa baada ya Kibu Denis kuondoka. Viongozi wa Simba wameulizia tena uwezekano wa Mpanzu. Yeah. Wameulizia tena uwezekano wa Mpanzu. Anything can happen. Viongozi wa Simba wanataka kujiandaa na maisha bila Kibu Denis. Wanahitaji winga mwingine kwa sababu tayari wana winga wa kushoto ambaye ni Mutale, lakini wanahitaji kupata winga mwingine upande wa kulia, sehemu ambapo Kibu Denis alikuwa anacheza. So anything can happen, na chochote ambacho kitakuwa kimetokea lazima niwajuze, nitawajuza. Huyu anasema Ansi, ndugu yangu, shida nini? Mbona usomi meseji zangu? Ujue wote Mabira anaitwa maarufu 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 eh? Ya maarufu e bana, ndugu yangu, mambo vipi? Kama kaa Ansi, vipi? Kibu pesa karejesha kaka, vipi kuhusu Pacome? Pacome tayari yuko South Africa. Tarehe 24 ilikuwa jana, ya jana ndo atakiwa kurejea South Africa ya. Vipi Ansi kuhusu Manula? Okay, Kibudi tayari Yanga kaka. Ansi Fabricio, unajua kaka, ni shwari kama kawa. Hivi kweli Kibu anakuja Yanga? Ansi, soma komenti yangu bro. Sasa mtaniua sasa. Anaitwa Mia Phone au sio? Eh? My earphone. Anaitwa My Earphone. Okay, sawa. Tupe mrejesho hali ya Boka. Okay, mbona usomi teksti zangu? Anaitwa Filipo. Sasa kila mtu ananichapia hiyo fimbo sasa. Kaka Kibu vipi? Kaka vipi kuhusu Kibu D? Kibu wamwache leo, njoo basi. Throne Bet anaitwa Lamek. Throne Bet ya wapi bro? Napenda sana unavyochambua mpira, asante sana ndugu yangu Deus. Wewe ni mtu hatari sana. MC Bright Z, asante kaka. Pacome hatumuoni, sawa. Simba jamani, itaniua amna bana. Sasa Simba inakuwa na nini? Mi hapa nimekuja kuwa tease. Anything can happen. Yani issue ya Mpanzu bado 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 bado. Yani mtu asikwambie Simba ameachana na Mpanzu, acha kabisa. Yani anything can happen, na hususa baada ya Kibu Denis kuondoka.
So kuna information ambazo nimezipata mchana wa leo, viongozi wa Simba wana push tena kwa Mpanzu ya wanahitaji replacement ya Kibu. Kaka, unaamini Simba itakuwa bora kaka? Yeah, why not? Na kuona my brother Nasir Alfani ngumi jiwe fresh kabisa. Simba kwa hasira watamtema Kibu. Kibu atacheza Yanga au ana balaa huyo. Okay. Swali linaloulizwa sana ni kuhusiana na Kibu Denga, Kibu Denis mkandaji, au sio? Kibu Denis naulizwa sana. Kama nilivyoandika jana, inabaki hivyo hivyo. Kama nilivyoandika jana, wewe umeona mimi nimebadilisha msimamo? No. Nilikwambia hizi siku mbili, leo na kesho, zina maana kubwa sana. Kwa hiyo baki na mimi, nitawajuza. Siwezi kuja kuropoka kitu ambacho mimi sijakipata. Kwa hiyo hizi siku mbili, leo na kesho, nitawajuza exactly kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea. Kaka, kwani Kibu yuko wapi? Ila Yanga watamnyakua, ila Yanga watamnyakua, Yanga itakuwa poa sana. Wow. Guys, mimi nimekuja kwa sababu kidogo, lakini niwaambie kwamba anytime nitarudi na habari za Kibu Denis, nitarudi na habari ya Mpanzu. Issue ya Mpanzu bado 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 bado. Na hususa baada ya issue ya Kibu ndo kabisa Simba huambii chochote. Updates ambazo ninazo mchana wa leo, viongozi wa Simba wamepush tena kwa Mpanzu. Yeah. My brother Faridi Musa, na kuona jana ulicheza vizuri sana. Najua sasa hivi uko South Africa. Yeah, uko live kabisa Faridi Musa. Wanasema Manu vipi kaka? Huyu anasema I appreciate you, I appreciate you bro. Asante sana, we ni mchambuzi mkubwa sana TZ. Asante sana. Pacome vipi? So guys, nitarudi baadaye, nitarudi baadaye. Yeah, baki na mimi. Yani issue ya Mpanzu bado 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 bado. Yani mtu asikwambie Simba ameachana na Mpanzu, acha kabisa yani anything can happen. Na hususa baada ya Kibu Denis kuondoka. So kuna information ambazo nimezipata mchana wa leo, viongozi wa Simba wana push tena kwa Mpanzu. Ya, wanahitaji replacement ya Kibu. Kaka, unaamini Simba itakuwa bora kaka? Yeah, why not? Na kuona my brother Nasir Alfani ngumi jiwe fresh kabisa. Simba kwa hasira